Yaani mtu unakuwa umekunja sura hivi.
Inalainisha hizi hapa. Ukiwa unakunja hivi zinalainika.
Mimi naomba tumpigie simu daktari maana hizo facts.
Ah, madaktari wa nini dadangu? Yaani madaktari hao ndo
Acha sasa tumpigie simu daktari.
Daktari gani unayemwamini?
Daktari Kiganjani.
Daktari Kiganjani. Sasa mimi nikwambie, tuwekeane nani hapa?
Daktari,
Tuwekeane bondi. Akikubaliana na fakti zangu.
wewe unataka kubeti na maisha yetu.
Ah, sio maisha. Inabidi uniambie kitu. Kama akikubaliana kwamba hii limao inapona sijui chunusi, inasaidia vitu nilivyovitaja mimi vyote. Kuna kitu unatoa hapa.
Sawa, tumvutie waya sasa hivi.
Sawa, mimi sinajua. Mpigie. Mtu kaliwa leo hapa hela. Lazima nikukule hela.
Wewe unataka kubeti na maisha yetu.
Ah, mpigie, sio hapo.
Inaita, kuja pokea hapa usikie.
Sawa.
Daktari, habari za jioni.
Nzuri, habari za kwako?
Salama, nipo na Gift hapa yule mdogo wangu.
Ndio.
Yaani tuko hapa anakula malimao. Nikaa namwambia sio mazuri.
Yaani malimao haya daktari, tunazungumzia hizi faida zake. Namwambia dadangu hapa kwamba kwanza yanapunguza mafuta, calories, mambo ya kitambi haya ukitaka kutengeneza six pack.
Ndio.
Wanadanganyana huko gym jamani.
Hebu daktari tueleze vizuri kuhusu malimao.
Unakula kwa ajili ya kupunguza kitambi.
Punguza kitambi, lakini swala zima la kwamba inakata kitambi, lakini pia hizi mambo za uso, si unajua reception hivi mambo ya chunusi inatoa ukila, lakini pia yani ni mambo mengi inasaidia. Sasa ndio nikawa namuelekeza hapa dada yangu, hata pia kwa wadada mambo ya hedhi inapunguza damu. Sasa sijui muelekeze, labda naye anaweza kaingia kwenye matumizi.